Bidada Nandy, kulikoni? Vipi tena? Mbona hatukuelewielewi? Unatuchanganya Nandy jamani, unatuchanganya sisi mafans wako, tukuweke kundi gani? Mara utaki kuzungumzia mahusiano, mara we na Billnass tayari kila kitu kimeisha, yani mmepeana basi likizo. Lakini sasa umetuchanganya baada ya kuweza kuandika kwenye akaunti yako ya IG I miss you, mwafuka kimoji cha kopa, na kama tunafahamu haupo Bongo. Vipi, tujuze inakuwaje hiki namna hii hapa? Basi ndipo ambapo Nandy aliamua kukaa kimya, lakini sisi tukaamua tuchambue story, maana Nandy ameandika kwenye akaunti yake ya IG I miss him akaweka kikopa, na si tunavyofahamu hamna mwingine ambaye atakuwa amemisiwa ni Billnass. Sasa Nandy amemiss Billnass kutoka katika ukurasa wake wa IG, ndivyo ambavyo ameandika, na tunafahamu kabisa kwamba jinsi anavyozidi kukaa mbali na Billnass kuna uwepo anaumisi. Unajua kuna zile moment anakuwa anazimiss kinoma noma ambazo alikuwa amezoea kuzipata kwa mpenzi wake, tunamzungumzia Billnass. Basi ndo akaweza kushare nasi kwenye akaunti yake ya IG ambapo aliibua maswali mengi kwa mafans. Mafans wakasema, Nandy wewe si ulituambia hutaki kuzungumzia mahusiano, mbona sasa umeanza kumisi, mbona hatukuelewi? Wakampandia juu wakamuuliza maswali mengi, lakini Nandy alionekana kukaa kimya na kutokupendezwa kujibu swali lolote ambalo mafans waliweza kumuuliza, wakitamani kujua mengi kuhusiana na yeye pamoja na Billnass ambaye for a long time tumeona kwamba ule ukaribu umepotea kwa namna moja ama nyingine, lakini si tunafahamu tu kama alivyozungumza Nandy kwamba walipishana tu mambo ya kawaida kwenye maisha na kwenye mahusiano, hivyo vitu vipo, watu wanapishana. Kwa hiyo akaamini kabisa kwamba kuna siku everything gonna be alright, na anamisi tu bana, kuna moment anamisi, kuna vitu ambavyo alikuwa amevizoea basi anavimiss kutoka kwa mpenzi wake, na hivi tena yuko mbali naye ndo anamiss kinoma noma, kudekezwa na vitu vingine kama vile kuvaliana nguo. By the way, watu wengi sana wanapendezwa na couple ya Billnass pamoja na Nandy, wakiendelea kudondosha comments zao na wakitoa ushauri kama wafuasi ama mafans ama watu wengine tu ambao wanapenda kuona couple hii ikidumu na wakiingia kabisa kwenye ndoa, kwani watu wamewaambia wachukue mfano wa Majizo pamoja na Elizabeth Michael. Hatujafahamu hili litakuwaje, lakini tukumbuke tu ya kwamba Nandy pamoja na Billnass wamepitia changamoto nyingi. Tunaweza tukasema ni changamoto sawa sawa na za Majizo na Elizabeth Michael kwenye mahusiano yao na uchumba wao. Hivyo basi watu wengi wanategemea kuona mengi ambayo yataendelea kwenye mahusiano haya, wakiamini kabisa haya mahusiano hayawezi kupotea wala hawawezi kukosa ile ladha halisia basi ya wao wawili mpaka kwenda kuitana baba na mama. Mimi nimekusogezea hiyo story, nimekuchambulia jinsi gani ambavyo ameweza kutuandikia kwenye akaunti yake ya IG Nandy kwa kutuonyesha kabisa jinsi ambavyo yeye hapo amemisi mpenzi wake, amemisi Billnass, amemisi sana. Ni hatari na nusu, hilo ndo balaa jipya mjini. Ameweka wazi kwamba wamemaliza tofauti zao, hatujajua sasa distance ndo imefanya wamalize tofauti kumisiana ama walimaliza kabla ya Nandy kuondoka kibongobongo, lakini tuliona ile caption alijibu akiwa tayari ameondoka kwa akiwa kule mbele. So maybe wamemaliza tofauti zao wakiwa uko mbali na Billnass. Mimi sasa na wako na subscribe channel yetu ya YouTube, lakini utufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii. Bye bye.